Utunzaji wa mazingira ni kipaumbele kwa nchi yetu. Ndugu zangu, tukifumbia macho hili, hata haya makazi mazuri ambayo mmeandaa hapa hapatakalika, kwa sababu mtapata mafuriko mengi kutoka mlimani. Zile bikoni zilizokuja kuwekwa kwa mara ya pili, kwa sasa mtu yoyote haruhusiwi kuvuka kwenye lile eneo kuendeleza shughuli zozote za kibinadamu. Azimio namba 2, kwa sababu mlima Kivesi upo kisheria na mipaka yake imewekwa kisheria ambayo ni kitako cha mlima na mita 60 kutoka kwenye kitako cha mlima. Tukasema hili tunaomba tulichukue tulipeleke kwenye mamlaka nyingine za maamuzi likachakatwe, ili haya maeneo mnayokaa yakaweze kurasimishwa. Kuanzia leo, yeyote atakayekamatwa anafanya shughuli yoyote ya kibinadamu kwenye lile eneo atachukuliwa hatua kali.
Hatuna budi kukubali ukweli huo kwamba sehemu kubwa ya mlima huu unaharibiwa. Wengine wamefungua mashamba, wengine wamekata miti mpaka ya asili, nimejionea kwa macho yangu. Wengine wanalima mahindi na maharage kwenye msitu kabisa kule juu. Milima yote, miti ndio chanzo cha kupata mvua kwenye maeneo yetu, lakini kwa sasa mvua zimekuwa sio za uhakika sana. Tumeshuhudia pia kwamba hata sasa kwenye maeneo mbalimbali mvua zinavyonyesha kunakuwa na mafuriko makubwa. Ni matumaini yangu watu wote ambao ni marafiki wa mazingira na wanaojua madhara ya uharibifu mkubwa wa kiasi hicho wa mazingira wanaelewa haya tunayoyazungumza.
Hairuhusiwi maendelezo yoyote ya kibinadamu kwenye mteremko wa digrii 45 au nyuzi 45. Na hivyo shughuli zozote za maendelezo ya mji hazipaswi kufanyika kwenye eneo lenye mteremko wa nyuzi 45. Sheria hii inatamka wananchi kuzingatia taratibu za uendelezaji wa miji ikiwa ni pamoja na kupata kibali cha ujenzi, na endapo hutafanya hivyo, mamlaka za mji zinapaswa kuchukua hatua za kusimamisha ujenzi au kubomoa. Kwa mujibu wa vifungu 124 na 121 vya kanuni za sheria za serikali za mitaa, ujenzi wowote ndani ya mamlaka za sheria za miji ni lazima kwa mtu yeyote kupata kibali cha ujenzi kutoka kwenye mamlaka husika kabla ya kuanza ujenzi.